WaziriWaElimu, acha kuwaumiza wazazi wa Kitanzania katika hila ya kuwalisha watoto mashuleni.
Still of the night, think of you. My heart beats with every thought of
Unajua kiongozi yeyote
you're the one I can't let go. In your arms, I find my home.
mwenye elimu yoyote na hekima yoyote ya kidunia,
Love, sweet love, it's you I'm dreaming of.
kama elimu yake na hekima yake hakuna uongozi wa Roho Mtakatifu, huyo kiongozi ataishia kuwatesa wananchi.
Every moment with you feels like a gift from above.
Sasa mfano wake ni kama huyu waziri wa elimu ambaye anainuka katika jambo linaloonekana kama njema, lakini nyuma yake kukiwa na maumivu makubwa sana kwa Watanzania, hasa wazazi.
Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forever, find my forevermore.
Wazazi wa Kitanzania wanakabiliwa na hali ngumu sana inayotokana na kodi.
Through every storm, my guiding light.
Kila kitu kiko juu, kuna matozo ya kila aina, na bado hata elimu yenyewe hii ambayo mnasisitiza kwamba tuitumikie mpaka kutoa vyakula, kuwalisha wanafunzi wakiwa shuleni, ni elimu ambayo ninyi wenyewe mnakiri kwamba haijawasaidia Watanzania.
In your eyes, I see the stars align. You, I'm whole, with you, I'm complete. In your love, my heart finds its beat. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of.
Hakuna mtu ambaye yuko anamaliza chuo elimu yake ikiwa yuko inamsaidia kuendesha maisha.
Every moment with you feels like a gift from above.
Elimu yetu ya Tanzania bado ni elimu ambayo mtu akimaliza anategemea ajira.
Forever and always, you're the one I adore.
Hata viongozi ninyi wakubwa mliofikia ngazi ya kuwa mawaziri, hata viongozi ambao kwenye jambo ambalo lingekuwa ni dogo tu, jambo la kilimo,
In your love, I find my forevermore. In your arms, I feel alive. With you, I soar and fly.
waliohitimu katika nafasi hiyo, unaona bado wako wanaishia kuihujumu nchi, kuibia nchi, kuwaumiza Watanzania.
A love story written in the skies. In your love, my spirit flies.
Lakini unakuja kwa sura inayoonekana kana kwamba ni jambo zuri, wazazi wawajibike, lakini nyuma yake kitakachotokea, wataingia mgambo, watakamata wazazi, watawashirisha maofisini, eti kwa sababu wameshindwa kuchangia chakula.
Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, a love story in every storm.
Hili jambo mnalolifanya, lengo ni moja tu la kuwaumiza Watanzania.
You're my guiding light.
Na kwa nini mnafanya hivi?
In your eyes, I see the stars align.
Ni kwa sababu hiyo kwamba kiongozi yeyote mwenye elimu yoyote, kama katika elimu yake na uongozi wake hakuna roho wa Mungu, lazima hana kingine atakachokifanya.
With you, I'm whole. With you, I'm complete. In your love, my heart finds its peace. Love sweet love, it's you I dreaming of.
Atakachokifanya itakuwa ni kuwaumiza Watanzania, kuwaumiza wananchi.
Every moment with you feels like a gift from above.
Sasa
Forever and always, you're the one I adore.
hiki chakula mnachosisitiza mpaka mnataka mwachukulie hatua wazazi ambao hawatachangia chakula,
In your love, my finds its peace. Every wall, it's you I dreaming of.
mmepiga tathmini gani inayoonyesha kwamba ninyi mliposoma pasipokuwa na hicho chakula kwamba kuna jambo linaonekana lilipungua?
Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore.
Ni tathmini gani ambayo mmeifanya mkaona kwamba watoto kwamba wanaenda shuleni wakiwa wana njaa?
In your love, my heart finds its beat. Love is you I dreaming of. Every moment with you feels like a gift
Huku ni kujidanganya, na nia yake ni kutaka kuumiza wananchi. Kwa sababu gani?
still of the night, think of you.
Kwa sababu wanafunzi wanashindwa kwenda shule au wanakuwa watoro si kwa sababu wamekosa chakula.
My heart beats every thought of you. You're the one I can't let go.
Wanafunzi hawapendi kwenda shule, wanakuwa watoro kwa sababu tu ya mazingira yanayowazunguka ambayo yamesababishwa na utandawazi.
In your arms, I find my home. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of.
Kwa mfano, jamii nyingi sasa hivi ina TV ndani, wanavyoviangalia na wanavyokutana navyo mitaani ni vitu vingi vinavyowashawishi hata wasiende shule.
Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore.
Kwa hiyo ili mtoto apende shule, ni wajibu wa mzazi kumsimamia na kumfuatilia na kuwajibika katika kumlea katika maadili mazuri,
In your love, I find my forever, find my forevermore.
kushindana na utandawazi, kuhakikisha mtoto wako anasoma.
Through every storm, you're my guiding light.
Si kwamba ni kwa sababu ana njaa.
In your eyes, I see the stars align.
Ni kama hii dhana iliyopo mashuleni ambao ninyi wataalamu, ninyi wasomi mnazidi kuihubiri kwamba shule ikiwa na mazingira mazuri watoto wataipenda.
With you, I'm whole. With you, I'm complete. In your love, my heart finds its beat.
Yaani hii ndiyo inayoonyesha kwamba sisi wa Afrika akili zetu ni za kupandikiza.
Love, sweet love, it's you I'm dreaming of.
Sasa hapa naona kuna shule zimepigwa rangi nje, zimepigwa mpaka vioo, zimenolewa vizuri sana, lakini hazina walimu.
Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore.
Sasa hili ni jambo ambalo kwa mtu mwenye akili liko wazi, wala hahitaji mtu mpaka kuwa na elimu ya juu kulitambua.
In your love, I find my forevermore.
Wanafunzi wenyewe ambao mnasema kwamba wakute mazingira mazuri shuleni, ni wanafunzi ambako kama mngeangalia wanakolala, wanakoshinda, chakula wanachokula nyumbani, msingesema kwamba shule itengenezwe katika mazingira mazuri.
In your arms, I feel alive. With you, I soar and fly. A love story written in the skies. In your love, my spirit flies.
Mnapiga malumalu ndani, Mnaweka vioo, lakini mwanafunzi anakotoka anatoka kwenye nyumba ya kawaida, chakula anachokula cha kawaida.
Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above.
Sasa hata hii ambayo mko mnazungumza kwamba wazazi si wachangie chakula ama wasipochangia watawajibika si na nini, hapa mzazi atakayesema jamani, mimi nakula mihogo, mimi chakula changu ni mihogo, tunaweza tukala mihogo hata wiki moja, hamtamuelewa, hamtamuelewa.
Forever and always, you're the one I adore. In your love, my love story in every store, in your my guiding light. In your eyes, I see the stars align. With you, I'm whole.
Hapa kuna taratibu nyingi zinakwenda kutengenezwa kwa lengo la kumuumiza mwananchi, kwa lengo la kumuumiza mzazi.
With you, I'm complete. In your love, my heart finds its beat. Love one sweet love, it's you I'm dreaming of.
Ndio maana ukienda kule shuleni unakuta wameshaandaa ratiba na bajeti ambayo haishirikishi huyu anayetegemea kuchangia.
Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore.
Ni kuwaumiza wananchi, ni kuwaumiza wananchi.
In your love, my finds its peace.
Hamna kitu kingine mnachokitafuta isipokuwa ni kuwaumiza wananchi.
Love revolve, it's you I'm dreaming of.
Ndiyo maana kitu kinachoendelea ni kile kile ambacho mwanzo mlitangaza kwamba hakitakuwepo.
Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore.
Kwa hiyo Waziri Mkenda, acha kuumiza Watanzania.
In your love, my heart finds its beat.
Tafuteni mbinu ambazo wananchi wanaweza wakafurahia, wanaweza wakaifurahia hata serikali yao.
Love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above.
Msitafute namna ya kuwaumiza, namna ya kuharibu maisha yao.
Still of the night, I think of you.
Mzazi anamhangaikia mtoto katika hali ya umaskini.
My heart beats with every thought of
Mtoto mwenyewe elimu ambayo yuko anaipata ni elimu ambayo haiwezi kumsaidia chochote, hawezi akatengeneza chochote.
you're the one I can't let go.
Mbona hapo Rwanda tu rais wao na viongozi wao wako wanafanya vitu vizuri, mpaka watoto wa chekechea wako wanasoma kwa njia ya kompyuta.
In your love, I find my love, sweet love.
Fanyeni hata hivyo vitu ambavyo vinaweza vikasababisha hata mtoto akaona kitu kipya.
It's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above.
Ndio maana hata katika kuchangia bado kutakuwa na watoto ambao wataenda na hela shuleni, halafu watakuwa wanajinunulia vyakula mbali na kupikiwa chakula, lakini kuna wengine wanaondoka na fedha wanajinunulia wanachokitaka.
Forever and always, you're the one I adore. In your love, I find my forever.
Kwa hiyo issue si kwamba wana njaa, sio kwamba wana njaa. Tatizo ni hali ya utandawazi uliopo.
Find my forevermore.
Kuna mastudio mbalimbali huko mitaani, kuna michezo ya aina mbalimbali.
Every star, my guiding light.
Kwa hiyo kama mzazi hakumsimamia mtoto, mtoto atapotoka tu kama mzazi hakuingilia kati kumsimamia, kuhakikisha kwamba anaenda shule.
In your eyes, I see the stars align. You, I'm whole. With you, I'm complete.
Issue sio chakula.
In your love, my heart finds its beat.
Msiwalemee wazazi, msiwaumize wazazi. Ni heri kujiuzuru kama huna fikra zinazoweza zikawafurahisha Watanzania.
Love, sweet love, it's you I'm dreaming of.
Heri kujiuzuru kuliko kupanga mbinu ya kumuumiza, kumkandamiza mtu ambaye kila kitu kiko juu.
Every moment with you feels like a gift from above.
Kila kitu kiko juu. Bado huyu huyu mzazi ndo waziri unawaza kumuumiza.
Forever and always, you're the one I adore.
Eti elimu. Elimu gani?
In your love, I find my forevermore.
Hii elimu ya Tanzania inatuzalia wezi tu na majambazi. Si ndio tunayoyaona?
In your arms, I feel alive.
Bunge sinalalamika, hata mawaziri si wanatuhuma ya kuiba.
With you, I soar and
Kama wangekuwa na elimu, elimu zao zingewafanya wabuni vita ambavyo vinaweza vikatoa ajira kwa Watanzania, lakini badala yake wako wanaihujumu nchi.
a love story written in the skies. In your love, my spirit flies. Love, sweet love, it's you I'm dreaming of.
Sasa kuliko kumtesa mwananchi, kumtesa mzazi ahangaikie mtu atakayekuwa kiongozi kwa nia ya kuibia nchi, hapana.
Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore. In your love, my love story in every store, in your my guiding light.
Kwa mtu anayejielewa, hapana. Bora mwanafunzi tu, bora mtoto apate elimu ya kawaida, awe mkulima, awe mchungaji, awe mtumishi wa Mungu, itamsaidia kuliko kwenda kuwa waziri ambaye kazi yake ni kuumiza wananchi, ni kuhujumu nchi, kuliko kuwa kama walimu ambao fedha zinakuja
In your eyes, I see the stars align. With you, I'm whole. With you, I'm complete. In your love, my heart finds its beat. Love, one sweet love, it's you I dreaming of.
za elimu bure, za kujenga majengo, lakini wao wenyewe ndio wanakuwa mafundi.
Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore.
Wao wenyewe ndio wanajua fundi ni yupi, kibarua ni yupi.
In your love, my finds its beat.
Unashtukia hela zote zimekwisha kuisha, hashirikishi wazazi.
Love, revolve, it's you I dreaming of.
Halafu baadaye wanaitwa kuna walimu ambao wanafundisha masomo ya sayansi, tunahitaji tuwachangie na mambo mbalimbali, kuna hiki kinatakiwa kichangiwe.
Every moment with you feels like a gift from above. Forever and always, you're the one I adore.
Mbona katika hela za elimu bure zilipokuja hamkushirikisha wananchi?
In your love, my heart finds its beat. Love, it's you I'm dreaming of.
Wakasema jamani, ndani tusafishe vizuri, huku nje tuchangie, ili hii hela nyingine basi iwafanye watoto wale shuleni, kwa sababu ni hela ya serikali, ni hela ya wananchi.
Every moment with you feels like a gift. Still of the night, I think of you. My heart beats every thought of
Hii hela nyingine sasa isababishe hawa walimu ambao kuna upungufu wa walimu basi wafundishe watoto wetu wapate masomo, hela itoke humo humo.
you're the one I can't let go. In your arms, I find my home.
Kwa hiyo mfumo uliopo, yani baada ya Magufuli kuondoka tu, yani nchi mnarudia kuizamisha, mnaipeleka kwenye ushetani ule ule, ndicho kinachoendelea.
Love, sweet love, it's you I'm dreaming of. Every moment with you feels like a gift from above.
Yani ni mjinga tu ambaye hawezi kuelewa.
Forever and always, you're the one I adore.
Yani swala hilo kwamba wao sijui mzachukuliwa hatua, lengo ni ile ile, kuturudisha kwenye enzi zile za kulipa kodi ya kichwa.
In your love, I find my forever.
Wananchi wanashinda maofisini, wamekamatwa, sijui hujafanya hivi.
Find my forevermore.
Mtamuumiza mwananchi mpaka lini?
Mtanzania ameshachoka. Tanzania ameshachoka. Ndio maana tunapoona watu kama akina Makonda, akina Jerry Silaa, akina Magufuli, Mtanzania kidogo anapumua. Lakini hao wote bado mnawaangalia ili kuangamiza tu.
You I'm complete.
Fanya shughuli ambayo Watanzania watakuona, watakuelewa. Sifanye shughuli ya kujipendekeza pendekeza tu.
Sweet love
Watanzania wana akili, Watanzania wanafahamu anayefanya kazi kwa uaminifu, kwa uadilifu, wanamjua.
you feels
Acha kuumiza Watanzania, waziri wa elimu, acha kuumiza Watanzania. Si kwamba Watanzania ni wajinga kwa kiwango hicho. Hii ni kivuli tu mnajifanya wao watoto wafaulu wapate nini, waende wapi? Si elimu yenyewe hii ya Tanzania bado mnakiri ninyi wenyewe haijamsaidia Mtanzania.
I feel
Hakuna ambaye anaweza akatengeneza. Wewe fikiria mpaka drip za wagonjwa zinaagizwa nje.
a love story
Hiki kitu kilimsikitisha sana hayati Magufuli. Yaani mambo yaliyokuwa yanafanyika kama vile Watanzania hawana elimu. Lakini mzazi bado mnazidi kumuminya, mnazidi kumtesa eti kwa kigezo cha elimu. Elimu gani ambayo mzazi yuko anajivunia? Si mpaka abembeleza apate mtoto wake apate ajira. Hakuna elimu ambayo tunaitoa kama Watanzania inayoweza kuwasaidia watoto wetu. Hata ya kilimo tu wameshindwa kujiajiri. Wanamaliza elimu hawawezi wakalima, hawawezi wakaajiri watu wengine, hawawezi wakajua hata namna ya kutengeneza matunda ili kupata hata soko la kuuza nje. Kwa hiyo elimu yetu bado ni ya kawaida, mmeifanya kuwa ya kawaida. Ndio maana mnaishia kudukandamiza tu sisi wananchi wa hali ya chini. Acha kabisa. Najua mtakuja kupata hukumu iliyo kubwa sana, kwa sababu hamkupewa nafasi hizo ili muwaumize Watanzania. Mmepewa nafasi hizo muwaletee unafuu wa Tanzania na wala sio kuwaumiza. Kwa hiyo acha waziri wa elimu kuumiza Watanzania kwa kigezo kwamba watoto wapate elimu. Wanapata elimu. Hata sisi tumesoma. Tumesoma na watu wamefaulu. Mtoto ukimsimamia vizuri atasoma tu. Hata kama anatoka amekula muhogo atasoma tu vizuri. Hata kama nje hapajachanjiwa atasoma vizuri. Kikubwa tengenezeni, himizeni mazingira ya watoto kupata elimu, sio kupata chakula shuleni. Kwani hawali chakula? Mazingira wanayoishi wanapata chakula na aina yoyote ya chakula. Kuna wengine wanashindia mihogo, wanakula mihogo, wanaweza kala mihogo hata wiki. Usimlazimishe mzazi wako kuingia kwenye shughuli nyingine ambayo ni nzito, kwa sababu hili swala la chakula lina gharama kubwa. Kunahitajika maji safi, vinahitajika vyombo, yanahitajika mambo mbalimbali ambayo yote haya yanakwenda kumwegemea mzazi. Waziri, acha kuwaumiza Watanzania bwana, acha kuwaumiza Watanzania. Unajua dunia hii haina mwenyewe. Unapopata nafasi kama hiyo, tumika vizuri, watu wakukumbuke. Ndio maana unaona hata akina Makonda kwa sababu ya shughuli ya uaminifu wanawaheshimu watu, wanatamani hawa ndio wangekuwa viongozi kuliko ninyi ambao mko lengo lenu ni kuumiza Watanzania tu pasipo na sababu za msingi. Mungu ibariki Tanzania yetu. Amen. Amen. Usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ya Uzima Media TV. Asante.